Wangu nasema acha kujihukumu na kuhukumu wengine.
My message says, stop, stop, stop condemning yourself and condemning others.
Sema na mimi, acha kujihukumu na kuhukumu wengine.
Stop condemning yourself and condemning others.
Sema tena.
Stop condemning yourself and condemning others.
Aha. Rudia tena kwa sauti yako.
Stop condemning yourself.
Sijasikia bado.
Stop condemning yourself and condemning others.
Aha. Kwa nguvu zaidi.
Stop condemning yourself and condemning others.
Ukiwa mtu wa kuhukumu wengine na kujihukumu mwenyewe,
If you are a person of condemning others and condemning yourself,
umejimaliza.
you have finished yourself.
Kazi ya kuhukumu anayo Mungu.
The work of condemning, it is God that has it.
Kazi ya kuhukumu maisha yako na kuhukumu wengine anayo Mungu wa mbinguni.
The work of judging your life and judging others, it is of God.
Hiyo si kazi yako.
That is not your work.
Kazi yako wewe ukigundua umekosea ni kuomba toba, ni kuomba rehema, ni kuungama mbele za Mungu.
Your work is when you discern that you have gone wrong before God, it is to repent. You ask for God's mercy and confess before the Lord.
Na mara baada ya kufanya hivyo, amini.
And after doing that, believe.
Amini kwamba Mungu ameshakuhurumia.
Believe that God has already shown you mercy.
Amini kwamba Mungu ameshakusamehe.
Believe that God has already forgiven you.
Amini kwamba Mungu hakumbuki tena makosa yako.
I believe that Jesus does not remember your trespasses.
Maandiko yanasema Mungu anatusamehe na makosa yetu anayaweka mbali kama magharibi ilivyo mbali na mashariki.
The scripture says that when God forgives our trespasses, he put them far as the east is far from the west.
Hakumbuki tena.
He does not remember anymore.
Na kwa sababu adui anajua udhaifu wako ulipo wa kukumbuka mabaya, anakukandamizia hapo.
And because the enemy knows where your weakness is of remembering the evil, he will hold you there.
Kumbuka mara ngapi mke wako au mumeo anapokuomba msamaha unakumbushia yaliyopita.
Remember how many times your wife or your husband asks for forgiveness, how much you remember.
Hii ni mara ngapi unaomba msamaha?
You remind him how many times is this that you are still asking for forgiveness.
Mara ngapi unaomba msamaha? Uliniomba msamaha juzi kwa kosa hili, jana kwa kosa hili.
I forgive you today, the day before today.
Wewe kila wakati wewe msamaha msamaha, ni kwa sababu ya moyo ulionao wa kuto sahau baada ya kusamehe.
It is because of the heart that you have of not forgiving and forgetting.
Na hiyo ni hatari sana kwa muamini.
And this is very dangerous to a believer.
Ni hatari sana kwa mtu ambaye anahitaji kuona nguvu ya Mungu ikifanya kazi ndani yake.
This is dangerous to a person that who wants to see the power of the Lord working within him.
Kama una moyo wa kusahau au kusamehe na kusahau, ni vigumu sana Mungu kufanya kazi kwenye moyo wako.
If you don't have the heart of forgetting, the heart of forgiving and forgetting, it is very difficult for God to work in your heart.
Ni vigumu sana kuona Mungu akifanya miujiza mikubwa kwenye maisha yako.
It is difficult for God to see God doing great miracles in your life.
Mungu anataka mtu ambaye akikosea akaomba rehema, aamini kwamba Mungu ameshamsamehe
God wants a person that when he does wrong, God wants him to believe that he has already forgiven and do not return to that trespass.
na asirudie lile kosa tena. Sema amen.
Say amen.
Nitakuchukua katika maandiko leo.
And we are going to the scripture today.
Katika maandiko nitakuchukua leo kitabu kile cha
We are going to check on the book
Mithali kwanza sura ya 6 mstari wa 2.
of Proverbs 6, verse 2.
Mithali 6 mstari wa 2, Biblia inasema hivi.
The book of Proverbs 6:2.
Mithali 6
Proverbs 6,
mstari wa 2.
verse 2.
Uwe mwanafunzi mzuri, unaandika alafu unafungua Biblia yako, tunaenda pamoja.
Be a good student that you write and you open your Bible as well.
Mithali 6 mstari wa 2 anasema, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
Proverbs 6:2 says,
Sema na mimi, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
say you are taken as in a net by the words of your mouth. The saying of your lips have overcome you.
Hii ya kukaa, mimi nadhani sijasamehewa, mimi sistahili kupokea baraka kwa sababu mimi ni mdhambi sana, mimi nimejaa sana dhambi nyingi.
This of saying that I think I'm not forgiven. I think I don't deserve to receive blessings because I'm a sinner. Because of I am full of sin.
Yaani nawaza hata nikipita kwenye hiyo damu sijui kama Mungu anaweza akanihurumia mimi.
It is because that even if I go through that blood, I don't know if God can show me mercy.
Unajua tumefanya makosa mengi sana huko nyuma, tumekuwa ni watu wabaya sana huko nyuma.
You know that we have done a lot of trespasses in the past. You know that we were very bad people.
Tayari umeshaomba rehema.
You have already asked for mercy.
Usiruhusu hayo maneno yako yafanyike mtego kwenye maisha yako.
Do not allow your words to be a snare to your life.
Maneno unayoyatamka hayo kwenye maisha yako yanaweza kuwa mtego, utakunasa.
The words that you utter may become a snare and ensnare you.
Ukikunasa huo mtego, hautachomoka mahali ulipo.
When ensnares you, you will not come out of where you are.
Umekiri mwenyewe, siwezi kupokea baraka, siwezi kufunguliwa, siwezi kusamehewa, wakati Mungu ameshakusamehe.
You have confessed that I cannot receive blessing. I cannot be delivered. I cannot be forgiven.
Kumbuka, kwa kinywa ukiri.
Whereas God has already forgiven you. That,
Maandiko yanasema kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
but the scripture says that by our word, by our mouth, we confess and receive salvation.
Kwa moyo unaamini, kwa kinywa unakiri.
And by our heart we believe. By the mouth you speak, you confess.
Sema amen. Sasa maandiko yanasema Maandiko anasema hiyo Mithali 6 mstari wa 2 anasema, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
Now the scripture says in that book of Proverbs 6, verse 2,
Kinywa chako huwa kinanena nini?
your word, your mouth, what is it that it speaks?
Unanenea nini maisha yako?
What do you utter over your life?
Unawanenea nini maisha ya wenzako?
What do you utter over the lives of others?
Unawanenaje wenzako?
How do you speak about others?
Unaneneaje maisha yako?
How do you speak about your life?
Unajitamkia nini kwa habari ya maisha yako?
What do you speak over your life? What do you utter about the lives of others?
Unawatamkiaje wenzako? Unamwona yule anafanikiwa ni kwa sababu gani?
You say, no, that you see that is prospering.
Yule anajiuza.
It is because he's a prostitute.
Anajiuza, ni kahaba, ndio maana anafanikiwa.
Because she is a prostitute, that is why she prospers.
Wakati mwingine unanena hayo ni uzushi tu na uchungu ulionao.
Some other times are just mere words.
Hakuna jambo la kweli hata moja katika hayo.
There is nothing of truth there.
Unamwona yule anafanikiwa, ni mla rushwa yule, ni mla rushwa, anakula rushwa yule, ananuka rushwa.
You say, you see him prospering, he's a corrupt person. He's a corrupt person. He is a corrupt person.
Basi tu ili mradi tu umchafue huyu mwenzako, ili mradi amekutoka tu, ujalalishie wewe maisha kwamba mimi sifanikiwi kwa sababu sifanyi vile.
It is just to paint him bad, so that you to legalize your life that you do not prosper just because you don't do that.
Kumbe hakuna, ni mwongo tu, ni mnafiki tu. Hayo maneno yanazuia baraka zako.
That is hypocrisy. Those words hinder your blessings.
Hayo maneno yanafanyika mtego kwako, yanakutega na wewe utafanikiwa.
Those words become snares to you, and they ensnare you.
Badala yake yule unayemnenea mabaya na ya uzushi, utamwona kila siku anafanikiwa, kila siku anaendelea.
And the one that you ensnare, you speak evil, you will continue seeing them prospering day by day.
Haya ndio makosa ambayo tumekuwa tukifanya.
Prospering daily. These are trespasses that we do.
Ndio maana mara nyingi wanaonisema vibaya mimi huwa nanyamaza kimya.
That is why many times those who speak bad against me, I normally keep quiet.
Nikisema vibaya na watu, najua hao wamejitega wenyewe na wameniongezea mafuta mimi ya kubarikiwa.
If people speak bad against me, I know that they have ensnared themselves and they are increasing oil upon me to prosper.
Ogopa sana kumnena mwingine vibaya kwa uzushi, kwa uongo.
Fear to speak evil about others just by mere saying.
Hivyo ndio vitu ambavyo vinavyozuia maisha yako.
Those are the things that hinder your life.
Hutakuja kumuona Mungu. Na hii kesi imewakuta mpaka baadhi ya watumishi wa Mungu.
You will never see God. And this case, I've even encountered other ministers of God.
Madhabahuni Januari mpaka Disemba ni kuwanena wengine vibaya tu, ni kutengeneza uzushi wa uongo tu, kutengeneza maneno ya uongo tu dhidi ya wengine, waonekane wao ni wazuri sana, wale ni wabaya.
From January to December, they speak evil on the altar against them. They speak evil words. They cook bad words over against others.
Yeye ni mzuri sana, yule hafai.
These are bad. That is good and that is bad.
Huyu ni mzuri sana, yule ni mbaya. Yeye ni mzuri sana, yule ni mbaya.
He is good, but that is bad.
Mwisho wa siku atakosa mamlaka ya Mungu, hata kutoa pepo atashindwa.
At the end of the day, they lack the authority of God and they cannot, they fail. They end up failing even casting a demon.
Mungu hawezi kumwamini hata kuja kumponya mtu hata mmoja kwenye maisha yake.
God cannot trust them. God will not heal even one person.
Hata kama ana jina kubwa, atafanya huduma kimazoea, atafanya huduma
Even if he has a very big name, they will be just going by familiarity, by experience, but not by that power and grace of God that is upon him.
kiuzoefu, lakini sio kwa ile nguvu na neema ya Mungu ambayo iko juu yake. Kwa sababu kinywa kimoja, maandiko anasema, akiwezi kutoa maneno matamu na machungu, akiwezi kutoa baraka na laana.
It is because in one mouth, one mouth cannot bring forth good and evil words, cannot bring curse and blessing.
Chemchem moja ya maji haiwezi kutoa maji matamu na machungu.
One spring of water cannot bring out sweet and salty water.
Uwe hai, uwe hai, uwe hai.
Be alive.
Kwa hiyo angalia maisha yako unavyoyaendesha, angalia maisha yako unavyoyapeleka.
So look at your life, how you drive it, how you carry it.
Maneno yako yanaweza kuleta laana juu yako au baraka, yanaweza kufunga maisha yako au yakafungulia maisha yako, yanaweza kukutega,
Your words can bring curse upon you or blessing, can tie your life down or can deliver your life. It can snare you,
hasa maneno yaliyojaa hukumu.
especially the words that are full of condemnation.
Hukumu juu ya maisha yako, hukumu juu ya wengine, kuwaona wengine hawafai, wewe ndio unayefaa.
Condemnation upon your life and the life of others. To see others as they are unworthy and you are worthy.
Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako.
You are ensnared by the words of your mouth.
Utafanyika daraja la wengine kufanikiwa, wewe unabaki hivyo hivyo.
You will be made, and others will prosper and you will remain the same.
Nakwambia kama prophet, utafanyika ngazi ya wengine kukupandia juu, wanafanikiwa, wewe unabaki hivyo hivyo.
You will be made a stair for others to climb higher, to go higher, and you will remain the same.
Usikubali kufanyika ngazi ya baraka kwa wengine kwa maneno mabaya unayotamka dhidi ya wengine, kwa sababu siku zote maneno ya uzushi, maneno ya uongo huwa hayashindi ukweli.
Do not agree to become a stair for others to prosper just by the words you speak against other people. Because every day, the heresy and the words of evil and deception will never conquer the truth.
Kuna siku ukweli utashinda tu mbele ya uongo.
There is a day that truth will triumph over.
Hata kama itapita miezi, hata kama itapita miaka, lakini kuna siku ukweli utashinda nini?
Even if many months will pass by, even if many years will pass by, but there is a day that truth will triumph over deception,
Utashinda uongo. Utashinda uongo. Hata siku moja nuru huwa haishindwi na giza.
will triumph over the lies. The scripture says that the light will never be conquered by the darkness.
Siku zote nuru hushinda giza.
It is always that the light triumph over the darkness.
Maneno ya kweli siku zote huyashinda maneno ya uongo.
The words of truth will always triumph over the words of lies.
Wacha wakusingizie, usirudishe neno.
Let them speak. Let them condemn.
Wacha wakupake matope, Wacha wakutenge, wacha wakuone usiyefaa, lakini kesho watakuona wewe ni wa thamani kuliko wao wenyewe.
Let them separate, let them isolate you and see you unworthy. But tomorrow they will see you valuable than themselves.
Watakuona wewe ni wa maana kuliko wao wenyewe.
They will see you valuable than themselves.
Watakuona wewe ni dhahabu iliyo safi iliyojaribiwa katika moto kuliko wao wenyewe.
They will see you as a fine gold that has gone through fire than themselves.
Kama unaelewa sema amen kwa sauti yako.
If you have understood, say amen with your voice.
Sema amen.
Say amen with your voice.
Yule ni kahaba.
If they say you are a prostitute,
Asante. Yule ni mzinzi.
you are a fornicator,
Nashukuru. Yule ni mwizi.
you are a thief, you say that thank you.
Asanteni jamani. Msimuone vile ni tapeli yule.
Don't look at him, he's a con man.
Kwani sio kweli unaogopa nini? Sio kweli una mashaka ya nini? Hayo wanayokutamkia kukuzushia ni mafuta ya mafanikio kwenye maisha yako.
Why? What do you fear if it is not true? Those words that they speak against us is an oil of prosperity upon you.
Hayo wanayokutamkia kukuzushia sio matope, sio matope.
All those which they are speaking against you, it's not mighty clay, it's a anointing
Hayo ni mafuta ya baraka katika maisha yako. Usiyafute maisha ya baraka.
of blessing upon you.
Usiyafute mafuta ya baraka.
It's an oil. Do not wipe away the oil of prosperity.
Usiyafute mafuta ya mafanikio. Usiyafute mafuta ya ushindi.
Do not wipe away the oil of triumph.
Wache wakupake, alafu kesho watakuona umekaa kwenye kiti cha enzi umekunja nne.
Let them apply to you, and tomorrow they will see you seated gloriously.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Lolote unalolinena
Whatever that you speak,
lipime kwanza, ikiwezekana kabla halijatoka kwenye kinywa chako.
measure it first, if possible, before it comes out of your mouth.
Au lolote utakalo kulinena litafakari kwanza kabla halijatoka kwenye midomo yako.
Or whatever that you want to speak, think of it first before it comes out of your mouth.
Lina nini
What does it have
cha kuathiri maisha yangu ili neno kabla sijalinena?
to affect my life before I speak it?
Yesu Kristo alikuwa makini sana.
Jesus
Yesu Kristo alikuwa makini sana kwenye maneno.
was very careful in his words.
Kumbuka alikuwa na uungu.
Remember, he has that divine nature.
Kumbuka alikuwa na nguvu ya kusamehe dhambi na kuponya.
He was powerful. He had the power to forgive sin and heal.
Alikuwa anaweza kuhukumu, lakini katika huduma yake Yesu hakuwa mtu wa hukumu.
He had the power to condemn. But in his ministry, he was not a person of judging others.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Anasema Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 17.
In the book of John 3,
Yohana sura ya 3:17.
the book of John 3, John 3,
Yohana 3:17. Yohana sura ya 3 mstari wa 17.
John verse chapter 3, verse 17, the Bible says,
Biblia inasema hivi: Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Sema na mimi, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni
for God did not send his son into the world to condemn the world, but that the world should be saved through him.
ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Hakuja kuhukumu.
He did not come to condemn.
Hakuja kuhukumu kwa maneno mabaya makali, kuumiza.
He didn't come to condemn the evil world, the evil people.
Na kumbuka, anayefanya ulimwengu uwepo ni mimi na wewe.
He didn't come to injure, to destroy people.
Mimi na wewe kama hatupo, ulimwengu haupo.
It is I and who made the world to be there.
Ulimwengu watu. Ulimwengu wahenga wanasema ulimwengu watu.
The world is people.
Kama watu hawapo, ulimwengu haupo.
The elders say that the world is people.
Dunia haipo.
If there are no people, then there cannot be the world.
Tunayefanya dunia iwepo mimi na wewe. Mimi na wewe tuna kazi ya kufanya dunia iwe mahali salama pa kuishi.
It is I and you who makes the world to be there. And we have the role to make it become a safe place to live in.
Ndio maana kunapokuwa na mapambano kati ya nchi na nchi, mabaraza mengi huundwa,
That is why when you have a battle, when there is a battle between country and country,
kamati na vikundi vingi huundwa, na majina yanapewa.
there are so many groups of people, there are so many forums that will be taken.
G24, sijui GCCC, sijui baraza la Umoja wa Mataifa, sijui baraza la Amani.
There are so many international bodies that will sit to make sure there is peace.
Kila namna ya makundi yanaamka, umoja wa kila aina unaamka kuhakikisha kwamba wanadhibiti vitu vile ambavyo vinaondoa amani duniani, ili dunia iwe mahali salama pa walimwengu, watu wa dunia kuishi.
That every kind of groups, union of every kind will rise to make sure that they counter the things that are threats to peace, so that the world will be the safe place for people to live.
Uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive.
Na maandiko yanasema kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu.
And the scripture says, because God didn't send his son to condemn the world.
Hakumtuma Yesu ili aje kuhukumu dunia, kuhukumu ulimwengu, hapana, bali kupitia yeye, bali kupitia yeye ulimwengu uokolewe.
He didn't send his son Jesus into the world to condemn the world, not to condemn the world. Rather through him,
Kivipi?
the world should be saved through him.
Ukimwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, kazi imeisha.
If you believe Jesus as your savior, As your personal savior.
Hello?
It is done.
Ukimwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha, kusema Bwana Yesu, nakuja kwako, naomba unirehemu, ninakuamini wewe ndio ulinifia msalabani, na kuanzia leo nitakufuata, nitakuishia wewe.
If you believe in Jesus as your Savior, Lord Jesus, I come to you, I believe you, you are the one who died on the cross.
Kazi imeisha.
I will live for you. It is done.
Kazi imeisha.
The work is done.
Sema amina.
Say amen.
Anayejihukumu sasa ni wewe, sio Yesu, sio Mungu.
The one that is condemning himself now, it is you yourself, not Jesus, not God.
Ndio maana nakwambia ogopa kuishi maisha ya kujihukumu mwenyewe ndani yako.
That is why I'm telling you, fear living the life of condemning yourself.
Ndio kujikataa huko.
That is to reject yourself.
Kujihukumu ndio nini?
Condemning yourself is rejecting yourself.
Kujikataa. Kuna watu wanaanza kujiona wenyewe hawafai katikati ya jamii wakati wanafaa.
There are people who start to see themselves that they are unworthy,
Hawafai kuwa na mali wakati wanafaa.
whereas they are good. They think they are not,
Hawafai kuwa na uzao wakati wanafaa. Hawafai kuwa na ndoa wakati wanafaa.
they are worthless, rather they are worthy.
Hawafai kuwa nyumbani mwa Mungu kanisani na kufanya huduma fulani fulani wakati wanafaa.
They think they do not deserve to be in the house of the Lord, rather without knowing that they are worthy.
Wewe unafaa sana kuliko unavyodhani.
You are worthy. You are worthy more than we can think.
Mwambie mwenzako, mimi ninafaa sana kuliko ninavyojidhania.
Tell your neighbor that I am worthy than I think.
Mwambie tena, mimi ninafaa sana kuliko wengi wanavyonifikiria.
Tell your neighbor that I am worthy than many think of me.
Usikubali kufanyia kazi maneno ambayo wengine wanakushutumu nayo, wengine wanakuhukumu nayo.
Do not agree to work on the words that others condemn you with, others condemning you for.
Ukianza kutafakari maneno ambayo wengine wanakushutumu nayo na mengine yamejaa uzushi na uongo na umbea ndani yake, utapoteza mwelekeo, utapoteza baraka.
If you start thinking of the words that others are condemning you with, and others are full of heresy and deception and lies, you will lose direction. You will lose your blessings.
Kumbuka, miluzi mingi, maliza basi Mswahili,
Remember, remember,
humpoteza mbwa.
remember,
Miluzi mingi humpoteza mbwa. Ukisikiliza kelele nyingi la chwa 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 chwa, msimuone hivyo, msimuone, utapoteza mwelekeo kabisa.
if you hear too many noises, many noise from outside, do not look at him like that. You will lose direction.
Hautafanya kile ambacho Mungu amekusudia ufanye.
You won't do that which God intends you to do.
Mungu atusaidie.
May the Lord help you.
Mungu atusaidie.
May the Lord help us.
Una jambo lako jema, una jambo lako la baraka.
You have your thing that is good. You have your thing that is of blessing.
Usikubali kuwaza ya kwamba huwezi kulitenda, huwezi kulifanya eti kwa sababu ni jipya na wengine watalichukuaje.
Do not start to think that you cannot do it, that you cannot implement it just because it is new. And how will others think of it?
Hapana, litimize, lifanye, waelekeze watu, alafu wakija kuelewa wewe umefanikiwa.
Fulfill it, do it, and direct people. And when they come to understand, you are prosperous.
Na sio wote wanaweza kukuelewa, na usikubali wote wakuelewe wakupende.
And it is not that all people will understand you. And do not agree that many people accept you and love you.
Upendo wewe nani?
Who are you to be loved by every person?
Alichukiwa Yesu, wewe nani?
Even Jesus was hated.
Uwe hai.
Who are you to be not to be hated?
Kuna wakati anachukiwa mpaka Mungu, wewe nani?
There are times that even God himself is hated.
Sema baba, unasemaje hapo? Nenda kamuulize Musa.
Go and ask Moses.
Mzigo ulivyokuwa mzito wa kuwaongoza wana wa Israeli, akamwambia Bwana, hebu kwa nini umenitwisha mzigo namna hii?
When the Lord was burdened upon him, he told God, why is it that you have burdened me with all this law?
Mimi niliwatungisha mimbawa, uniulie mbali nikafe. Soma maandiko yako utaona.
Go and read your scripture.
Msikashamchukia Mungu tayari hapo.
He had already hated God.
Hapo kashamchukia Mungu.
He had already hated God.
Hapo kashamchukia Mungu. Sasa wewe unataka kila mtu wewe ni hela.
He had already hated God. Now you want every person to love you. Are you money?
Upendwe mpaka na mtoto, wewe ni hela.
You want to be liked by everybody.
Ha?
Are you money?
Mwanangu anaamka asubuhi, ti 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 shule wanakula, anaambia daddy, naomba shilingi 500.
My son wakes up in the morning,
Yaani nikanunue kalamu.
and my child will tell me that, Daddy, I need money to buy a pen.
We, mbona kalamu mama yako amekununulia na unazo kwenye begi? 500 nikanunue kalamu. Na akichukua unaweza ukashangaa ameweka kwenye begi unaikuta mpaka kesho yake kaishika tu hivi.
500 to buy a pen. And when he takes it, you will find that he has it even till tomorrow.
Hela. Hakuna anayechukia nini?
It is money. Nobody hates money.
Hela, pesa.
Money.
Mwambie mwenzako upendwe na kila mtu, we hela.
Tell your neighbor, for you to be, you want to be loved by everyone. Are you money?
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
We chocolate.
Are you chocolate?
We sio chocolate, we sio ice cream.
You are not chocolate. You are not ice cream.
Hata hizo na ice cream na chocolate sasa hivi wale wenye visukari wanazichukia.
It is even ice cream and chocolate nowadays is not liked by everybody. There are those who are diabetic.
Wanazichukia wenye visukari.
Those who are diabetic do not like it.
Wewe unatakaje upendwe na kila mtu?
But how do you like to be liked by everybody?
Mungu atusaidie sana.
Fanya kile ambacho Mungu amekuitia kwacho kufanya, na usisikilize maneno ya wabezaji, maneno ya wavunja moyo wanaokubeza usiyasikilize.
Do that which God has called you to do, and do not listen to the words of those who mock you, to those who discourage you. Do not listen to their words.
Piga moyo konde, songa mbele.
Take heart and keep going.
Wanaokukataa leo, kesho watakukubali, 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 watakukubali.
Those who reject you today, tomorrow they will accept you. Tomorrow they will accept you. Tomorrow they will accept you.
Uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Kuna watu mmejaa hukumu, na kaje na yule anafanya kazi kiwanda cha sigara,
There are people who are full of condemnation. He's doing, how can I stay with that person? He's working on a cigarette company.
naishi naye vipi?
How can I live with him?
Anafanya kazi kwenye kiwanda cha bia na pombe kali.
He works in spirit and
Uwe hai.
be alive.
Tumemezeshwa vitu vya hovyo vya hovyo kabisa.
We have
Tumekuwa na imani ambazo zimepitiliza kuliko hata Yesu mwenyewe.
a lot of stuff which are not, which are faith that even are more than what Jesus is doing.
Tumekuwa wa kiroho zaidi kuliko hata Yesu mwenyewe.
We act more spiritual than Jesus himself.
Kuna mtu akimwona, yani mtu anatembea ameyumba hivi, akamsalimia, mlevi, mimi simsalimii.
There are people that when they see a person walking like a person who is drunkard, they don't want to help them just because he's drunkard.
Kwani ulevi kakutukana, kakupiga, kakuibia?
Has he beaten you? Has he stolen your property?
Kosa lake liko wapi hapo?
What is wrong with him?
Halo, kosa lake liko wapi?
What is it that is wrong with him?
Kuna kitu umeingiziwa kibaya, siwezi kufanya naye kazi, yule ni mzinzi.
There is something that has been injected to you that is evil. I cannot work with that person. He's an adulterer.
Mbona umejaa hukumu hivyo?
Why are you full of condemnation?
Tengeneza dunia yako ukaishi peke yako.
Create your own world and live on your own.
Midhali unakaa duniani hapa duniani, kuna watu wema na wabaya,
As long as you live here on earth, there are good people and bad people.
kuna watu wazuri na wabaya, kuna watu waovu na wema, na Mungu amekupa wote uishi na wote.
There are good people and bad people. There are good people and evil. And God has given you all of them for you to live with them.
Tunashare jua hili, tukinyeshewa mvua wote, mvua ni hii.
We are sharing one sun. If it rains, it rains one rain to all of us.
Wala Mungu asemi mvua hii ni ya hawa wanaonekana watoto wa Mungu, itawanyeshewa peke yao, alafu hawa wapigwe na jua.
And God does not say that this is rain for the godly and this is rain for the ungodly.
Kajua haka kazuri kazuri ka watoto wa Mungu hawa, basi katawapiga wenyewe tu.
This is sun, good sun for the godly and the ungodly.
Hakuna kitu kama hicho, acha umbumbumbu.
No, there is no such a thing. Don't be ignorant.
Mungu akiachilia jua linatupiga wote, ni mvua tunaipata wote.
When God releases the sun, it comes to us all.
Kama ni mema, anajua anavyogawa katikati yetu sawasawa na viwango vya imani zetu.
If it is rain, it comes to us, to all of us. If it is goodness, He knows how He distributes to us according to the levels of our goodness.
Mwambie mwenzako, acha kuhukumu hukumu hovyo.
Tell your neighbor, do not condemn people.
Uwe hai, uwe hai.
Be alive.
Yesu anasema msihukumu, msije mkahukumiwa ninyi, kwa sababu kipimo kile mnachopimia kuhukumu wengine mtapimiwa hicho hicho na ninyi.
Jesus says that you do not condemn so that you may not be condemned. Because that same measure that you use to condemn others, that same measure will be used for you to be condemned.
Yesu anasema hivyo, msihukumu msije kuhukumiwa ninyi, kwa sababu kipimo kile mnachotumia kuwapimia wengine katika hukumu zenu mtapimiwa hicho.
Do not condemn so that you may not be condemned. Because that same measure that you use to condemn others in your judgment, it will also be used to judge you.
Ninakusaidia leo kwa sababu tutakapopita kwenye shuka jeupe lenye damu ya Yesu kama siku ya hitimisho, utashangaa kuna watu ambao hujawategemea Mungu atakwenda kuwarehemu na kuwabariki hapa kupita kawaida.
I help you today because when we're passing on the white sheet with the blood of Jesus Christ as the day of conclusion, you will wonder, there are people who you have not seen, you didn't expect God is going to bless them extraordinarily here.
Kuna watu ambao hautawategemea wataenda kufunguliwa milango ya baraka kupita kawaida.
There are people that you did not expect that are going, that their doors of blessings are going to be open to them.
Alafu wewe uliyejaa hukumu unaweza ukapita hapa ukatoka hapa kama gogo.
And you who is full of condemnation, you will pass here and
Wewe uliyejaa hukumu na kudharau wengine, kujiona kwamba wewe una haki unafaa sana, unaweza ukapita hapa na usipate chochote.
like nobody. You who is full of condemnation and you see yourself righteous than others, you may pass here and do not get anything.
Na yule ambaye amekuja moyo wake umepondeka kwa Mungu anasema Mungu mimi Mungu, mimi Mungu.
And he whose heart is contract before God, that God, I God, you will wonder that they come out of here and blessings will be following them, and good phone calls will be following them, and tenders will be following them.
Utashangaa anatoka tu hapa na baraka zinamfuata. Anatoka hapa na simu nzuri zinamfuata. Anatoka hapa na tenda zinamfuata. Anatoka hapa anaenda kumalizia nyumba yake.
And he's going to finish his house.
Anatoka hapa anaenda kupata kazi nzuri.
He come out of here and is going to get a good job.
Anatoka hapa amepokea afya njema.
He comes out of here and is becoming healthy.
Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
For God didn't send his son into the world to condemn the world. No, rather The world should be saved through him.
Uokolewe katika yeye.
Should be saved through him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Lord Jesus be praised.
Mwambie mwenzako, Mungu sio wa hukumu kiasi hicho, na wewe usijihukumu.
Tell your neighbor that God is not of condemnation that much, and do not condemn yourself.
Angalia Yohana sura ile ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 11.
Look at the book of John. John 8, from verse 1 to 11.
Angalia mahali hapo, taarifa utaielewa. Yesu anakutana na mwanamke aliyeshtumiwa ni mzinifu.
Jesus met a woman who was condemned to be an adulterer.
Mzinzi, kakamatwa na watu walioshika sheria, watu wanaojua Torati, watu wanaofuata mafundisho ya sheria ya Musa.
And she was caught by people who were Pharisees and people who were following the teachings and the law of Moses, that they went to him that we have caught this lady an adulterer.
Wanamwambia, Bwana, tumemfuma mwanamke huyu anazini, mzinzi. Sheria ilikuwa inatuagiza kwamba tukiwakamata watu kama hawa, wanawake kama hawa au wanaume kama hawa, tuwapige mawe mpaka wafe.
And the law is ordering us that when we catch people like her, we should stone them to death.
Wewe unasemaje? Na maandiko yanasema wakamuuliza hivyo huku wakimjaribu.
But what do you say? And the scripture says, they asked him that question so that to tempt him.
Wewe unasemaje? Turuhusu tutandike mawe afe?
So allow us to stone her to death.
Maandiko yanasema Yesu aliinama chini akaandika chini namna hii.
The scripture says that Jesus bent down and started writing on the soil.
Alafu akasema
And he said, he who sees himself that is of no sin should be the first to cast a stone over this lady.
anayejiona hana dhambi, hana dhambi, awe wa kwanza kumtupia jiwe huyo mwanamke. Alafu wote wakaanza kuangaliana.
And suddenly all of them, they started looking at themselves.
Vipi, jana nimetoka guest. Vipi wewe? Mimi jana nilikuwa kwa Kalumanzira naaguliwa.
Yesterday I was from guest house.
Sina Mungu. Vipi wewe?
I didn't have a God.
Jana mimi nimeua mtu. Na vipi wewe?
They started asking themselves, yesterday I killed a person.
Mimi jana nimetoka kuibia mtu. Jana nimetoka. Wakati wanaongea hivyo mmoja baada ya mwingine hao
As they were speaking that, they started going.
wakaondoka. Yesu anainua kichwa, anajikuta amebaki yeye na yule mwanamke.
Jesus,
Wako wawili tu.
looking up, he found himself only him and that lady.
Akamwambia mwanamke, washtaki wako wako wapi? Waliokushtaki wako wapi?
And he asked her, where are those people who condemned you?
Anasema wamekimbia, wameondoka. Nini Yesu alimwambia?
She said that they have gone.
Alimwambia hivi, na mimi sikuhukumu.
And she said, and I do not condemn you.
Nenda zako usitende dhambi.
Go and sin no more.
Angalia kitabu kile cha Yohana, twende pamoja pale, utapata picha vizuri.
Look at the book of John 8.
Yohana sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 11.
John 8 from verse 1 to 11.
Yohana sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 11. Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 11, maandiko yanasema.
John 8, verse 1 to 11.
Yohana 8 mstari wa kwanza hadi wa 11. Walikwenda kila mtu nyumbani kwake, na Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi. Iko very straightforward.
It is straightforward that the lady was caught in adultery.
Alifumaniwa katika nini? Katika uzinzi. Alikuwa anangonolika,
That she was caught committing adultery.
yupo kwenye ngono.
She was in adultery.
Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshitaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Sema na mimi, yeye asiye na dhambi
Say with me, whoever among you who is guiltless may be the first to throw a stone at her.
miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Asiye na dhambi.
He who is guiltless, you are the one condemning.
Nyinyi si mna hukumu? Nyinyi si mnajiona mna haki?
You think you are righteous.
Nyinyi ni watakatifu kwamba huyu hafai, huyu mchafu sana, mzinifu sana.
You think you are holy. That she is of no value, that she is adulterer.
Okay, si mmesema mmemfumania?
You have said that you have caught her committing adultery.
Haya, naomba yeye ambaye ana uhakika 100% hana dhambi, moyoni mwake anashuhudiwa hivyo, awe wa kwanza kumtupia jiwe,
Now, he who is sure by 100% that is guiltless within her heart, that has no sin, should be the one to throw a stone at her.
awe wa kwanza kumpiga huyu mwanamke.
Should be the first to beat her.
Ikawaje?
What happened?
Aliposema hivyo, mstari wa 8, akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi.
When he said that in verse 8,
Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao. Tayari wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke. Akamwambia, mwanamke, wako wapi wale waliokushtaki? Wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? 11 Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Sema, wala mimi sikuhukumu.
say that I do not condemn you.
Naomba sauti yako.
Say, I do not condemn you either.
Enenda zako, usitende dhambi tena.
Go and from now on do not sin anymore.
Angalia fundisho la Yesu kwa makini.
Look at this teaching of Jesus carefully.
Angalia nilichokufundisha kwenye Yohana sura ya 3:17.
Look at this, what I taught you in John 3:17.
Kwa maana Mungu hakumtuma mwana
For God did not send his Son
ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kwa yeye, sio kuhukumu.
into the world to condemn the world, but that the world should be saved through him.
Uwe hai.
Be alive.
Na hapa Yesu anaonyesha wito wake wa rehema kwa wanadamu, wito wake wa neema kwa watu.
And here Jesus is showing his call of mercy to human beings, his call of mercy to mankind.
Anakutana watu ambao wamejaa hukumu,
He knew that the people were full of condemnation, full of condemning others, to despise others,
wamejaa kushutumu watu, kudharau watu, kuona wengine ni wabaya, wenye dhambi, hawastahili kuishi.
that they are not worth to live.
Na katikati yao wanatokea hawa watu wa dini, watu wa madhehebu, Mafarisayo na waandishi.
And in the midst of them appear the Pharisees, the experts of the law.
Kwa sababu kipindi cha Yesu dini tatu zenye nguvu zilijulikana: Mafarisayo namba 1,
And during the time of Jesus, there were three big religions: the Pharisees, number one, the experts of the law, number two, and the Sadducees, number three.
waandishi namba 2, Masadukayo namba 3, waliotokana na kizazi cha Sadoki, Masadukayo.
They came from the generation of Sadducees.
Wanampeleka mwanamke huyu mzinzi kwa Yesu, wanamwambia, Bwana, tumemfuma live anafanya uzinzi, huyu hapa tumemkamata.
They took this adulterer woman to Jesus and said that we have the Lord. They told them, the Lord, we have caught her committing adultery. Here is she, we have caught her.
Sasa Musa mtumishi wa Bwana, nabii mkuu wa Bwana, alituletea amri 10 za Mungu, alisema watu kama hao tukiwakamata tuwapige mawe mpaka wafe.
And Moses, the chief prophet, the prophet of the Lord, said that people like her, when we catch them, we should stone them to death.
Wewe unasemaje Bwana Yesu? Na maandiko yanasema hayo maswali yao walikuwa wanamuuliza kwa kumtega, kwa kumjaribu, ili wapate kumshtaki, wapate kumsingizia.
But what do you say, Jesus? And the scripture said that even their question, they were asking Jesus so that to tempt him, so that they could bring charges against him.
Kuna wakati mwingine unaweza ukategwa kwa maneno ya kinywa chako na ukanaswa na mtego wako wewe mwenyewe.
There are other times that you may be ensnared, you may be trapped by the words of your mouth.
Ndio yale maandiko yanasema umetegwa, kitabu kile cha Mithali 6 mstari wa 2, umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
That is what is said in the book of Proverbs 6, that you are ensnared by the words of your mouth.
Yesu akafahamu mawazo yao, akafahamu fikra zao, akafahamu mioyo yao namna ambavyo imejaa hukumu, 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 kana kwamba wao ni watu wema sana.
Jesus said, Jesus understood their thoughts. He understood the way that their hearts were full of condemnation.
Maandiko yanasema alipofahamu hivyo akainama chini, alafu akaanza kuchora.
The scripture says, when he understood that, he bent down and he started writing on the ground.
Fikiria alikuwa anachora nini? Ngoja nikupeleke kinabii.
Think, what was he writing on the ground?
Nikupeleke kinabii.
Let me take you prophetically.
Akiinama namna hii, vision inakuja.
When he bent over like this,
Anaona wazee wale sita na majina yanakuja.
a vision came. When he bent over like this, he saw the elders, the six elders,
Hamisi Daudi, John Lucas, Andreas John Tony.
John, Luke, Andrew, the names coming.
Majina yameandikwa pale, baadaye anainuka sema, okay.
And when he stood up, he said, who is he that thinks he is guiltless should be the one.
Nani ambaye anajiona hana dhambi hapa? Awe wa kwanza kumtupia jiwe mwanamke. Anajua Andrea huyu hapa, huyu ametoka guest jana, huyu hapa, huyu Hamisi ametoka kuua, huyu hapa.
And he was looking, knowing that this Andrew, this John came from guest houses.
Nani? Watu wakaangalia, mbona jamaa anachora chini vipi huyu? Sisi tunaongea anachora chini, anachora nini?
They were asking themselves, how comes this is drawing on the ground?
Alafu kasemaje? Wa kwanza mtupie jiwe.
And he said, should be the first to cast out the stone.
Nicolas Suguye jana katoka kuiba.
He saw that this Suguye is from stealing yesterday.
Bwana, jamaa kajuaje huyu? Huyo.
Then they started going.
Yaani hapo hamna kuoji hapo.
There is no asking.
Uwe hai. Uwe hai.
Be alive. Be alive.
Anasogea, Bwana, tunasema tumemkamata, tumpige mawe, tumpige mawe.
They were saying that, Lord, we have catch her committing adultery.
Anachora chini, tumpige mawe. Maandiko yanasema wakashtakiwa dhamiri zao, wanaangalia.
The scripture said that their conscience
Hamisi jana alikuwa guest na mke wa mtu.
condemned them. And he was saying them that this someone was in a guest house with somebody's wife yesterday.
Kweli kweli kweli. Kajuaje? Kajuaje?
They were asking themselves, how did he know?
Anazidi kuandika.
And they were going.
Uwe hai.
As he was continuing writing, the scripture says, when he stood up straight, he found himself and the woman,
Maandiko anasema alipokuja kuinua kichwa chake anakuta imebaki yeye na mwanamke. Anambia, mwanamke, waliokushtaki wako wapi?
and asking the woman, did no one condemn you?
Wako wapi washtaki wako? Anasema, sijui.
Where are they?
Sema hakuna aliyekutia hatiani, hakuna aliyekuhukumu hata mmoja kuwa wewe ni mkosa.
He asked her, did no one condemn you? Did no one kill you for your guilt?
Anasema Bwana, hakuna. Anasema na mimi sikuhukumu.
Then she said, no, the Lord, no.
Nenda zako kwa amani, usitende dhambi tena.
And Jesus said, I do not condemn you either. Go, and from now on do not sin anymore.
Uwe hai.
Be alive.
Angalia namna unavyowatendea watu.
Look at the way you against others.
Mungu anaona.
The Lord sees.
Mungu anajua moyo wako.
God knows your heart.
Wakati wewe umepambana kumpaka matope mwingine, kumchafua mwingine, aonekane mbaya katika jamii, aonekane mbaya katika watu, sikiliza, unayaua maisha yako wewe mwenyewe.
When you are striving to paint bad others in the public, listen, you are killing your life yourself.
Hata wewe ni mbaya na haufai hata kurumagia.
Even you, you are evil. You are not worth, you are not even worth to be tolerated.
Naongea na wewe unanitazama kwenye TV sasa hizi. Unanitazama TV sasa, angalia, acha kuhukumu wenzako.
The one that is watching from on the screen, you who is condemning others, you are not righteous as you think.
Hauna haki namna hiyo, hata wewe una ubaya mwingi ndani yako. Angalia, maandiko yanasema usihukumu usije kuhukumiwa.
The scripture says that you do not condemn so that you may not be condemned.
Kataa roho ya kuhukumu watu. Kataa roho ya kuwasingizia watu, au ni mbaya, ni mbaya, afai, afai, na kusingizia makosa ambayo hayapo.
Reject the spirit of condemning others. Reject the spirit of speaking evil against others. The spirit of rejecting and speaking others against others.
Yesu katika mafundisho yake, kuna siku moja walitokea
Jesus in his teachings, there was a day that happened,
watoza ushuru
the tax collectors
na maaskari
and the policemen, that they went to him and asked, Lord, what can we do to enter the kingdom of heaven?
wakamuuliza, Bwana, sisi tufanyeje ili tuweze kuingia ufalme wa mbinguni? Watoza ushuru wakaambiwa, msitoze zaidi ya kiwango kile ambacho kimewekwa.
Then Jesus said that do not take more than the measure that is set.
Tunashukuru. Askari wakaja, na sisi Bwana tufanyeje?
And the policeman went to him that asked, and what can we do?
Akawaambia, toshekeni na mishahara yenu. Hapo ndio kwenye mtihani kwa askari.
And he said that be satisfied with your salary.
Hapo ndipo kwa mtihani ulipo kwa askari, polisi, trafiki wote.
That is where the challenge is to policemen.
Toshekeni na mishahara yenu.
Be satisfied with your salary.
Yesu anawaambia hivyo, toshekeni na mishahara yenu.
Jesus told them, be satisfied with your salary.
Wanamuuliza maskari, Bwana Yesu, na sisi tufanyeje tuweze kuingia mbinguni?
Policemen asked Jesus, what can we do for us to enter into heaven?
Nyinyi cha kufanya ridhikeni na mnachopewa.
And he said, that which you have, be satisfied with it.
Ndio kutosheka. Watoza ushuru msitoze zaidi, watoza kodi msitoze zaidi.
The tax collector, do not take more than the measure that is set.
Mpo TRA, msitoze zaidi ya kile ambacho mnapaswa kutoza, ambacho mmeweka kwenye miongozo yenu ya kodi.
You are in TRA. Do not take more than which you have set in your instructions.
Uwe hai, uwe hai, uwe hai.
Be alive.
Haya ni mafundisho ya Bwana, ni mafundisho ya Yesu, kwamba mkifanya hivyo mtaumiza wengi.
These are the teachings of Jesus, that when you do that, you will,
Sasa yeyote ambaye kwenye somo letu anayeweza kuhukumu wengine kupita kawaida yupo katika hatari.
and whoever that, he who condemns others more than
Anayeweza kuwashutumu wengine, kama wale ambao wanapandikizia makosa wengine, makosa ya uongo, mtu anatengenezea watu kesi ya uongo, kesi.
it should be. He who can condemn others, who can speak evil, can speak lies and deception against others, arranging, filing cases for others.
Mungu amenitoa mbali sana mimi. Namshukuru mpaka niko hapa, lakini nina mengi nimejifunza katika maisha, mengi sana.
God has taken me far. I thank God that I'm here, but there are a lot that I've learned in life.
Kipindi napita katika upepo wa shetani hapa wa kufunga huduma na kanisa,
During the time when I was going through the wind of Satan, of the ministry being closed, I was given a certain record.
nilipewa rekodi moja na watu wema. Askari anamwambia mtu, huwezi kumtengenezea kosa Suguye, wewe hujawahi kuandaa kesi.
The policeman was saying, can't you file a case for Suguye?
Hiyo rekodi ninayo mpaka sasa hivi. Mtengenezee kosa lolote lile. Yaani wewe hujawahi kuandaa kesi, mtengenezee hapo lolote lile.
File any kind of case for Suguye.
Mungu wangu, hii dunia ina kazi.
This world is wicked.
Hii dunia ina kazi.
This world is wicked.
Toshekeni na mishahara yenu.
Be satisfied with your salary.
Mungu atusaidie sana.
The Lord help us.
Niliamua kuwa kimya kama masihi wa Bwana tu basi.
I decided to be silent just as the anointed of God, but I've learned a lot.
Na yamepita yamepita, lakini nimejifunza mengi mno. Sio kila anaye Hukumiwa amekosea.
Not everyone who is judged has done wrong.
Sio kila anayefungwa ana makosa.
Not everyone that is put into prison has done wrong.
Sio kila anayedhulumiwa mali zake ni kweli ana haki kumiliki, ni za kwake, lakini kuna watu wabaya.
It's not everyone whose properties are confiscated, it is right for him to be confiscated.
Kuna watu wabaya sijapata kuona.
But there are evil people have not seen.
Kuna watu wazurumaji duniani hapa sijapata kuona.
There are evil people,
Lakini tukiwa katika mikono ya Mungu tutatoka salama.
but if we are in the hands of God, we'll come out safe.
Hivi nikawa nawaza, hivi hawa watu hawa wanajua kwamba wako duniani?
I asked myself, these people, do they know that they are on earth?
Unapomsingizia mtu kosa, alafu vyombo vikatafiti vikaona hakuna kosa, ni uzushi mtupu.
If then the apparatuses did their investigation and saw that there was no wrong.
Hivi wewe unakuwa ni mtu wa aina gani? Siku zote ukikaa na Mungu, ukisimama na Mungu sawa sawa, Mungu hawezi kukuacha.
All days, when you stay with God, when you stand with God firmly, God will never forsake you.
Ndio maana nimekuambia sijawahi kuona uongo ukishinda ukweli katika maisha yangu.
That is why I have told you, I have not seen deception triumph over the truth.
Giza huwa haiwezi kuishinda nuru.
Darkness will never conquer the light.
Siku zote nuru linashinda giza.
All the days, the light will conquer the darkness.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Maneno yoyote ambayo umesingiziwa leo Mungu akayafute mbele yako.
All the deceptions that you have been condemned for, today the Lord wiped them before you.
Maneno yote ambayo umetengenezewa leo Mungu akayafute mbele yako.
All the words that have been crafted against you, the Lord wipe them before you.
Akayafute. Matendo mema uliyoyatenda leo yakumbukwe mbele za Bwana.
The act that you did, may them be remembered.
Matendo mema uliyoyatenda leo yakumbukwe mbele za Mungu.
All the good deeds that you have done, may it be remembered.
Yakumbukwe mbele za Mungu.
Be remembered before the Lord.
Sema amen.
Say amen.
Yesu, maandiko yanasema wakamuuliza waandishi na Mafarisayo wakimjaribu, wakitafuta neno la kumshtaki.
Jesus, it said that they asked him, the expert of the law and Pharisees asked him, looking for the word to bring charges against him.
Nani asiye na dhambi katikati yenu?
And he asked them, who is he that is not guilty among them?
Awe wa kwanza kumtupia jiwe mwanamke.
And he should be the first to throw a stone at the woman.
Nani asiyekosea?
Who is he that does not do wrong?
Nani asiyekuwa na dhambi? Nani asiyekuwa na kosa?
Who is he that is of no sin?
Mpaka unafika hapa leo, ujue ni neema ya Mungu imekuleta.
Till you come here today, know that it is the grace of God that has brought you here.
Ujue Mungu anakupenda.
Know that God loves you.
Usijikatae, usijihukumu na wala usihukumu wengine.
Do not reject yourself, do not condemn yourself, and do not condemn others.
Yeye aliyekuumba, anayekupenda, anajua wapi ulikotoka, wapi ulipo na wapi unakoelekea.
He who created you loves you, and he knows where you are coming from, where you are, and where you are going.
Ana mpango mzuri sana katika maisha yako.
He has a good plan in your life.
Ana mpango mzuri na maisha yako.
He has a good plan with your life.
Ana mpango mzuri na familia yako.
He has a good plan with your family.
Ana mpango mzuri na nyumba yako.
He has a good plan with your house.
Ana mpango mzuri na ukoo wako.
He has a good plan with your clan.
Siku ya leo Bwana akumbuke familia yako, akumbuke ukoo wako.
This day, the Lord, may the Lord remember your family and your clan.
Siku ya leo Bwana arehemu familia yako, arehemu ukoo wako.
Today, may the Lord show mercy over your family and your clan.
Siku ya leo Bwana ageuze kila uchungu ukawe utamu katika maisha yako, katika jina la Yesu.
On this day, may the Lord turn every bitterness to sweetness in your life in the name of Jesus.
Sema amen kwa sauti.
Say amen with your voice.
Sema amen kwa sauti.
Say amen with your voice.
Narudia tena, umekaribia nchi yako ya ahadi.
I repeat, you are very close to your promised land.
Umekaribia nchi yako ya baraka.
You are very close to your blessing land.
Umekaribia nchi yako ya neema.
You are very close to your land of blessing.
Umekaribia nchi yako ya maziwa na asali.
You are very close to your land of milk and honey.
Umekaribia ukingoni mwa safari.
You are very close to the end of your journey.
Ulianza na safari iliyojawa na miiba, iliyojawa na mashimo, iliyojawa na kila aina ya mawe, lakini sasa Bwana amekusafishia miiba na mawe.
We started with a journey full of thorns, full of pits, full of every kind of stone. But now the Lord has cleansed your way.
Unaenda kumaliza kwa ushindi.
You are going to finish it triumph.
Safari yako ilikuwa ni ndefu, sasa imeshakuwa fupi.
Your journey was long. It has now been shortened.
Unakoelekea ni karibu sana katika jina la Yesu Kristo. Umevuka milima na mabonde, umepita katika milima na mabonde, sasa uko kileleni.
You have gone through mountains and valleys. You have gone through valleys and mountains, but now you are at the peak.
Uko kileleni.
You are now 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 at the peak.
Hautakufa bali utaishi, nawe utasimulia matendo makuu ya Mungu.
You will not die. Rather, you will live, and you will testify of the goodness of God.
Hautakuwa maskini bali tajiri.
You won't be poor, rather Rich.
Hautakuwa fukara, bali mwenye mali.
You won't be poor, rather full of property.
Sema amina kwa sauti yako.
Say amen with your voice.
Waliotengeneza mazishi katika nyumba yako watazika wao katika nyumba zao.
Those who have made funeral in your house, they will be the one to bury their people in their houses.
Waliorusha magonjwa katika familia yako, hayo magonjwa yawarejee wao wenyewe.
Those who have thrown disease in your life,
Sema amina kwa sauti yako.
those diseases turn against them.
Yesu hataki ujihukumu.
Jesus does not want you to condemn yourself.
Mungu hataki ujihukumu.
God doesn't want you to condemn yourself.
Mungu anataka ujiwazie mema.
God wants you to think good of yourself.
Sema amina. Mwambie mwenzako, Mungu anataka ujiwazie mema.
Tell your neighbor, God wants you to think good of yourself.
Acha kujihukumu.